Mwaka 1990 mimi nilikuwa ni mwakilishi, na pale barazani huwa kuna kawaida ya kuteua wabunge kila kipindi, wanachaguliwa wabunge watano kwenda kuliwakilisha Baraza la Wawakilishi kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa katika mwaka 90 mimi nilikuwa ni mmojawapo wa wabunge wale watano. Sasa nilipofika kule bungeni, nilijuana mara ya kwanza na marehemu Lowassa, na nakumbuka Mheshimiwa Lowassa wakati ule alikuwa nafikiri waziri, pamoja na Mheshimiwa Kikwete pia, wote walikuwa mawaziri kwenye serikali ya Mzee Mwinyi wakati huo. Kwa hivyo tulishirikiana tukafanya kazi pamoja, tukashirikiana katika mambo yetu ya siasa haya. Tulipokuwa bungeni tunapitisha mswada ule wa kuruhusu mfumo wa vyama vingi. Nakumbuka wale wenzangu na mimi tulikuwa kundi moja, tulikuwa tunaunga mkono mswada ule na wengine pia, kwa sababu tulikuwa tunaona ni mswada ambao ungepeleka mbele nchi yetu zaidi, na Marehemu Lowassa alikuwa mmoja katika machampion wa demokrasi katika nchi yetu hii.
Uamuzi wake wa kujiuzuru ulitafsiriwa vipi katika medani za siasa?
Kujiuzulu pia inaweza kutafsirika kama ni ajali ya kisiasa, lakini ajali za kisiasa nazo nimeshasikia na nishaona viongozi wengi wanajiuzulu leo, anakaa baada ya muda fulani anarejea, ushafahamu. Kwa hivyo ile tuichukulie saa nyingine kwa kama kuchukua break tu, kwamba bwana, hebu tumpishe mwingine kidogo afanye shughuli wakati mimi nakaa pembeni. Manake hutoki kabisa, si umo bado ndani, kama chama ndio hicho hicho, bunge ndio hilo hilo, na wewe utakuwemo tu, au sio? Kwa hivyo si jambo la kushtua sana kujiuzulu. Kwa wengine wanashtuka, mimi sishtuki.
Tulishuhudia akihama kutoka CCM kwenda chama kingine na baadaye kurudi. Hiyo inatafsiriwa vipi kisiasa?
Sasa ni mawazo, sera, mnakubaliana kwamba najua sisi mawazo yetu ni haya. Kwa hivyo sote wenye mawazo kama haya tutakuwa na sera hizi na tutakuwa na chama hichi tunakiunga mkono. Sasa kuna baadhi za nyakati mawazo yanatofautiana, yakitofautiana basi mtu anaweza akaondoka. Wangapi nimeshaona wameondoka chama kimoja wamekwenda chama kingine, alafu baada ya muda akaona kumbe nimejump kutoka katika frying pan nimekwenda kwenye fire, anarudi tena, anarudi huku huku. It's politics. Unajua politics si uadui. Politics si uadui. Politics ni urafiki mkubwa sana tena. Tena wa kukaa pamoja, mnakunywa kahawa pamoja, mnachangishana mawazo pamoja, na kila mmoja anajaribu kumconvince mwenziwe ili amvute upande wake, au sio politics?